Dozen Selection.
Bongo Tanzania inakuwaje? Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Time poa sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kile mwanaume yani. Uso bana. Leo niko na inspiration kubwa sana kwa vijana ambaye mpaka sasa hivi anafanya poa sana na ameweza kuachia albamu yake. Tunao vitu vingi vya kuzungumza naye, anaitwa Janjaro. Dogo Janja. Hivi ni Janjaro sasa hivi umeitoa ile Dogo Janja inakuwaje?
Dogo Janja tayari ni brand, ni brand ambayo iko sokoni ambayo inajiuza.
Okay.
So huwezi kuibadilisha bidhaa tu hivyo. Yes, so mi ni Dogo Janja, Janjaro ya Forever Young.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Uogopi bana kama sasa hivi bana ushakuwa mkubwa sasa, yani unaitwa dogo mpaka sasa hivi kweli?
Mi ni dogo, mi naweza nikajiona nimekua, lakini kuna watu nikiwa nao siwezi kukua mkubwa, naendelea kuwa dogo.
Okay.
Ndio maana unaona hata kwenye cover ya albamu yangu ina maana hiyo, ni mtoto amebebwa, lakini sura ni ya kwangu ambaye ni mtu mzima, lakini nimebebwa mgongoni kwa mama, so mi nitabaki kuwa dogo tu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi ni kitu gani ambacho mpaka leo kimeshindwa kabisa kumfanya Janjaro abadilike kwenye swala la lafudhi yake? Kwa sababu una muda mrefu sana umekuja Dar. Na watu wengi kibao ambao tunaona wanatoka Arusha wanakuwa wanabadilika wanapofika Dar kuongea ile wanatoa Kiarusha kabisa. Lakini Janjaro bado yuko nayo. Kwa nini?
Mablaza blaza blue flesh. Aha. Hii ni chuga.
Aha.
Huyu ni Janjaro. Hakuna kitu wote ambaye inaweza kumfanya akabadilika. Ni sina ushamba wa kitu chochote,
Okay.
wala hamna kitu kipya kwenye ambacho kitanifanya nijione huko ni change. Kitu kipya ambacho mimi nakisubiri kwangu labda ni kifo tu.
Okay.
Yeah.
Kila kitu shamaliza. Okay, sawa, hongera sana. Nimeweza kuisikia albamu yako na mimi na maswali mengi sana kuhusiana na albamu yako. Kwanza imekuja tofauti sana. Utofauti upo kwenye collaboration ambazo ziko mule ndani, ni za wanawake tu. Hivi mara kwanza idea ilikuja wapi? Na watu wengi walitamani kuweza kupata collab zingine na wasanii wa kiume Dogo Janja akifanya nao. Lakini imewakatili bana, mwisho wa siku nakuja na collab za wasanii wa kike mule ndani. Wanawake wamejaa watupu mule ndani. Wazo lianzia wapi kwanza?
Kwanza ilikuwa ni kutafuta utofauti, kwa sababu si kitu ambacho kimewahi kufanyika. Sidhani kama kimewahi kufanyika, basi hata kama kimewahi kitakuwa mbali sana.
Okay.
So tafuta tofauti. Cha pili kuwa na kitu kipya. Cha tatu kuencourage wanawake. Najua mimi ni mtu ambaye naheshimu sana wanawake, so naamini sana katika jitihada ambazo anazifanya mwanamke. Yaani mimi naiheshimu mia ya pisi kuliko mia ya mchizi. Naelewa?
Aha.
Yaani tunaona wanavyopambana. Mimi mamangu tumekuwa tunaona jinsi wazazi wanapambana, wewe ukue pale ufanye nini.
Yep.
So ni mtu ambaye nina mapenzi na kina mama, na ndio maana na albamu yangu nikaanza kuchukua wanawake tu.
Okay.
Yeah.
Unajua kwenye game bana, huwa tuna story ambazo tunazipata kwamba wasanii wa kike wanakuwa taratibu sana. Njoo studio anakuwa mpani taratibu, yani wako slow. Janjaro, unajua umezipitia sana hizi kwenye maandalizi yako, ama haikuwa hivyo kabisa, uliwafuata?
Sijamna hata mmoja ambaye amenisumbua, kwa sababu sisi ni watu wa watu bwana, tunaishi na upendo, na idea yangu haikuwa mbaya. Kitu chochote kinategemeana na jinsi unavyomfuata mtu kumuelezea, nataka tufanye jambo,
Okay.
tunataka tufanye hivi. Sidhani kama kuna mtu unaweza ukamfuata ukampa idea kitu kizuri akakusumbua. Unaona?
Yeah.
Tumepiga ma session, ma session, ma session, ma session bila usumbufu. Session zote zilikuwa zina furaha, tumeenjoy sana. Yaani kwenye swala la usumbufu mimi sijakutana nalo kabisa kabisa.
Okay. Okay. Albamu yako umekamilishia South Africa najua hivyo, au ni hapa Bongo peke yake?
Mimi South Africa nilienda kwenye mitikasi yangu mingine tu, si mambo ya album kama
Okay. Okay, sasa hivi ni nini ambacho kimekushawishi sasa hivi kuachia album? Ni hizi kwamba stories za watu wengi wanaachia album au kuna kitu kingine ambacho Janjaro alisema sasa hivi ni wakati mimi naweza kuachia album kwamba ndio sasa hivi mauzo yanafanya poa?
mimi sijakuwa mtu wa hayo mambo. Mimi ni mtu ambaye naishi kwa mipango. Mimi albamu yangu nimeiandaa almost mwaka na nusu, na hii ndo ilikuwa time yake. Hivi vitu vingine ambavyo vimetokea watu wameandika andika ma album. Of course tunapenda, tunaona soko linarudi la album. Nimependa the idea. Tuzisubiri pia, mimi pia nazisubiri pia nizisikie, niweze kuona Nitatamani kupata challenge yoyote, kuna chochote ambacho nitapata. Sasa mimi napenda nisikilize ni fulani kafanya nini, kwa hivyo ya inoma sana.
Okay.
So albamu yangu mimi ni albamu ambayo nilikuwa nimerekodi. Huwezi ukasema wiki moja naachia albamu wiki ijayo afu ukapata wasanii wa kike afu ukapata sound tofauti tofauti kali.
Okay.
Unajua ni albamu ambayo huwezi kupiga next. Yeah.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kwenye utoaji wako wa nyimbo. Unaamini kwenye siku gani kwanza? Jumatatu mpaka Jumapili. Janjaro toka naanza muziki kwamba alikuwa anaamini siku hii nikitoa ili tobo. Yaani hapa uniambie lolote.
Mimi sijawahi kuwa nayo mambo mwanangu. Mimi naamini tu bana hii.
Ha?
Saa godi kapenda, kapenda acha iende basi.
Okay.
Yes, lakini mimi ni mtu ambaye huwa naangalia upepo umekaaje.
Sawa, na kuna
Sasa hivi pamekaa hivi, hapa jambo langu linaweza likaenda, basi nafanya.
Okay.
Sina siku maalum.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna ngoma yote ambayo ushawahi kuiachia na sasa hivi ukisikiliza unasema ah, bwana kama nilicha nayo kiajabu ajabu sana, sio mimi kabisa.
Sijawahi kuwa msanii wa kawaida.
Aha.
Sijawahi kuwa msanii wa kawaida. Ni mtu ambaye kwanza napenda kusikiliza mawe yangu ambayo nimerekodi. Kuna vitu ambavyo huwa pia na notes najiuliza hivi hapa ilikuwaje hadi nikafanya hivi? Kumbe mimi ni mnoma. Kuna muda nikikaaga kuna kitu siwezi kukifanya tena lakini nilikifanya. Kwa hiyo ndo unaweza kuona talent, huwezi kurudia kitu kikali.
Okay.
Na ndio maana unaona nikijisikia kuimba taarabu napiga taarabu moja, nikijisikia gospel napiga. Albamu yangu mimi na hadi taarabu mule nimeua taarabu, au sio? Nimesikia kupiga madanso napiga danso, nikisikia raga napiga, nikisikia reggae napiga. Yaani albamu yangu iko hivyo. Hata ukisikiliza unapata, usitaka sio afro pop unapata, yani. Kwa hiyo sijawahi kujichukia katika kazi.
Okay. Okay.
Waswahili wanasemaga hatunaga kazi mbovu.
Na kazi mbovu. Janjaro ni inspiration kubwa sana kwa vijana Tanzania. Ni kweli?
Hustling zangu zina inspire watu wengi sana, especially vijana. Mimi sijakuta kijiti, nilipanda basi begi moja, sasa niko hapa.
Ah.
So unaweza kuona si rahisi, lakini ni we here.
Na hilo begi kwa na mapazia hiyo.
So tunashukuru Mungu.
Okay. Sasa niliwahi kusikia story moja kwamba Janjaro asingekuwa msanii, angekuwa mshikaji mmoja ambaye ni mtundu sana mtaani.
She.
She, sio kwamba mkabaji nini?
Ningekuwa shehe, nishaimba, ningekuwa shehe.
Eh? Aha.
Unajua mimi nimekuwa mazingira hayo. Nimekulia of course kwenye mazingira fulani, lakini wazazi kidogo waliweza kunipatia elimu akhera, so nikaweza kujaliwa hofu ya Mungu.
Okay.
Yeah. Na ndio maana hata kuna matendo waga sifanyi, yani na limit na vitu vyangu.
Okay.
Yeah, kwa sababu aliye juu akichukia ni mbaya sana. Yeah, kwa hiyo mimi napenda kuishi katika usawa wangu tu.
Okay. Sawa. Ni vitu gani ambavyo Janjaro amejaribu kuvificha kwamba tusijue kabisa na hatutakuja kujua kabisa?
Mimi sina ninachoficha. Maisha yangu ni haya, si umeona hapa nimekuja zangu, nikimaliza niondoke zangu. Maisha yangu mimi ni haya haya, sina kabaya. Kwa hiyo na especially mimi napenda watu wanijue kwenye muziki sana, kwenye kazi, yani nitakuwa proud sana kama inatokea watu wanakuwa wanakufahamu kupitia kazi tu, kazi tu, yani hamna kingine, yani kazi, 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 kazi.
Okay.
So hiyo itakuwa ni baraka kubwa sana kwangu.
Okay. Sasa uliwahi kufanya kitu kimoja bana, ukapanga pia za viatu ukazizungusha hivi. Yaani kwamba watu wakaogopa kwanza. Janjaro sasa hivi nimeona kuwa una idadi ya vitu vingi sana, show ulizofanya, nyimbo ulizoachia. Idadi ya viatu vyako vimefika vingapi? Sema kwa unasema wewe ndo mtu pekee ambaye unavitendea haki. Unatendea haki miguu.
Siwezi kucount, lakini niko na plan ya kufanya gulio ambalo hela itaenda katika wodi ya wazazi.
Okay.
Yes, na mpango wa kupunguza kama viatu 200 au 250. Yeah.
Okay.
So siwezi kuvicount.
Okay.
Yeah.
Kwa watu wajiandae sasa, au sio?
Yeah, nitafanya hiyo gulio.
Okay.
Yeah.
Sawa. Janjaro amesaidiwa. Amepushiwa na mtu kutoka kwenye muziki huo. Madii kahusika sana kwenye muziki wako. Wewe una mpango kupush pia vijana wengine. Tuone hata siku moja ukifungua lebo yako pia. Hii iko vipi?
Mimi napush vijana katika njia tofauti sana. Let's say Kuna watoto ambao wako wanasoma sasa hivi. Michango yangu inaenda kugusa sekta nyingine tofauti sana.
Okay.
Lakini pia kwenye hiyo record label ikifika wakati nitaomba baraka kwenye management, nijipime kama naweza kuinua vijana na mimi, kwa sababu natamani hata nikiwa sipo basi kuna siku nyimbo fulani nalia tu wanasema msanii.